Bado tumetoka kusikia kwa upande wa Azam FC. Wakanda, wewe ni miongoni mwa watu wanaoamini na walioujuza umma kwamba Fei kasaini miaka miwili.
Miwili. Miaka B.
Kwingine kunatajwa Fei kasaini mwaka mmoja.
Mmoja.
Stori zimekuwa hivi na hivi. Mwenye kitengo cha kutoa taarifa Azam FC kasema hakuna kitu kama hicho.
Na ni kweli mpaka dakika hii ninayozungumza na Ibra, Feisal yupo kambini timu ya taifa.
Yeah.
Feisal akiwa kambini kwenye timu ya taifa hajapelekewa mkataba wake kusaini.
Yeah.
Proposal iliyopo mezani ni ya maboresho ya mkataba wa Feisal ambao kuanzia msimu unaofuata Feisal ataboreshewa maslahi ya ambayo ni tofauti na maslahi aliyokuwa anayapata msimu huu, na hapo hapo juu utaongezwa mkataba mwingine ambao utaenda kutamatika 2027.
Naona Sajigu anacheka. Sasa Wakanda anamtafutia kiklipu Zaka.
Kati ya atakikata.
Kwa sababu Zaka katoka kusema hapa hakuna maboresho yoyote.
Hiki asema toka kusema Feisal sasa ndo dakika hii mpaka muda huu hakuna maboresho yoyote.
Kwa hiyo tusubiri anafuata.
Mpaka michuano ya CHAN ikiisha, Feisal akirudi kwenye klabu yake ya Azam atafanyiwa maboresho ya mkataba wake kwamba ule ambao ulikuwa unaisha 2026 kwenye ule mwaka wa mwisho 2026 ataongeza mpaka 2027.
Taba wake.
Kwa nini tunasema miwili? Kwa sababu mkataba alio sign awali unaenda kufanyiwa maboresho, yani kuna top up ya ule mkataba wake ambao bado haujaisha. Kwa 2026 na 2027 atakula mkataba mwingine ambao una maslahi mazuri zaidi, ikiwemo mshahara wenye ongezeko kubwa, ikiwemo sign on fee, lakini pia kuna maslahi mengine ikiwemo ubalozi wa baadhi ya bidhaa ambazo zinashahibiana na klabu ya Azam, huku kipengele cha nne ambacho ni kikubwa zaidi ni baadhi ya nduguze pia kupata ajira katika makampuni ambayo yana affiliation na klabu ya Azam FC. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipengele ambavyo Feisal ataenda kunufaika navyo kwenye mkataba wake mpya ambao atasign punde tu baada ya michuano ya CHAN kuisha.
Baada ya cha.
Yawezekana Zaka amesema hajasign kwa sababu anatengeneza ile exclusivity kwamba michuano ya CHAN ikikamilika, kwa sababu inakuwa ni story. Feisal atakapodondoka mkataba mpya itakuwa ni story. Sasa hivi Zaka yawezekana ameiweka kwenye mabano kwamba hajasign, ni kweli kwa sababu hajasign, lakini obviously proposal ipo na baada ya michuano ya CHAN Feisal atasign. Ni sawa na leo hii.
Kwa hiyo Wakanda, kama unazungumza hivyo, katika tunasema ile lugha ya kimpira kwamba Fei amefikia makubaliano ya kuboresha mkataba wake ndani ya klabu ya Azam, kwa maana ikiwemo hiyo kuextend pamoja na mahitaji mengine.
Mkataba wake na club ya Azam. Yes.
Kwa hiyo wewe kwenye msimamo wako ni kwamba amekubali kuongeza mkataba ila sio amesign mkataba.
Na mahitaji mengine. Yes, amekubali kuongeza mkataba ambao una maslahi mazuri zaidi, ambao mkataba huo utasainiwa punde tu baada ya michuano ya CHAN kutamatika.
Na kwenye eneo la offers ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba Fei anatakiwa huku, Fei anatakiwa kule, na kitu kikubwa zaidi ambacho kinatajwa ambacho kinaogopesha ni aina ya clause ambayo ilikuwa kwenye mkataba wa Fei kwamba ukitaka kuondoka mzigo ulikuwa unaonekana kuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa plus plus inaonekana anaweza kuondoka kwa pesa nyingi sana. Lakini Zaka hii ni mara ya pili. Nakumbuka kuna time alifanya interview na Wastara akasema kwamba interest ambayo ilikuwepo karibu karibu ilikuwa ni Kaizer na wenyewe ilikuwa ni juu juu tu.
Kaizer. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni Kaizer na Wydad, Atija timu za nje kwamba ndio ile kulikuwa kuna kuulizia tu.
Yes, alitaja timu za nje ya Afrika.
Lakini ndani hakuna aliyekuja kuuliza wala hakuna ambaye alisema namtaka Fei.
Lakini kwangu mimi naweza nikamchallenge Zaka Zakazi, Thabit Zakaria. Wiki moja iliyopita Thabit Zakaria akifanya mahojiano na moja ya kituo cha habari alikiri kwamba kuna club inamtaka Feisal, na club hiyo ili impate Feisal kwanza ni lazima wailipe Young Africans bilioni 1.
Ndio huyu ambaye anasema kesho anaenda kumshika mkia.
Yani ndio huyu ambaye kesho anaenda kumshika mkia kwamba hiyo klabu kwa sababu inamtaka Feisal ni lazima wapeleke bilioni 1 ambayo iko kwenye mkataba wa Azam na Young Africans juu ya mustakabali wa Feisal kama atasajiliwa na hiyo timu. Na akasema je, hiyo timu inazo hizo fedha? Meaning bilioni 1 ya kuwapa Azam wakawape Yanga, halafu fedha ambayo Azam wanaitaka ibaki kwenye akaunti yao kwa ajili ya Feisal.
Labda alikuwa anajibia story.
Meaning
Hiyo alikuwa anajibia story kwamba kuna timu yatajwa, kwa timu ilitajwa.
Story zilizopo kwamba mnyama
Kwa ndo akasema sasa, akawa anatoa maelekezo kwamba hiyo timu ina uwezo wa kutoa hiyo hela.
mkataba ule. Na kwa sababu ni majirani. Kwa hiyo utaweza kumpa jirani yako hiyo pesa.
Yeah.
Nsajigwa leo asubuhi kwenye dondoo za michezo, Exaud alimuuliza swali Hussein.
Yeah.
Akamuuliza kwamba kama tunasema Simba ameshindwa kumpata Feitoto, akamchallenge bwana Hussein kwamba ni Fei ndo alikuwa anapaswa kuikimbilia Simba, anaitaka Simba, Au Simba ndio ilikuwa inamtaka Fei Toto zaidi? Nije kuuliza hilo swali kwa nyakati hii, kama ambavyo tetesi zilikuwa zinatajwa kwamba Simba wanamhitaji Fei Toto.
Yeah.
Kama Fei Toto anasalia kama ambavyo Zaka amegusa, nani ambaye anakuwa akapata big miss? Yani Fei alitakiwa kuikimbilia Simba au Simba inapomkosa wanakuwa wamepoteza kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakihitaji?
Yeah, Simba atakuwa amepoteza. Yeah, lakini inawezekana walishtuka mapema. Nitakuja kwa nini walishtuka mapema. Nikianza kwa nini Simba atakuwa amepoteza, kwa sababu Simba ndio walikuwa wanahitaji Fei kuliko Fei anavyohitaji Simba.
Yeah.
Yes, kwa kitu ambacho angeenda kukiattain Simba ashakipata akiwa Yanga. Maybe labda angeweza kupata ubingwa wa Afrika, ingekuwa ni story nyingine. Ambao kwa hivi sasa hatuoni picha au uelekeo au uwezekano wa Simba kuweza kuchukua kombe la Afrika, ni mgumu sana. Lakini kama ni hizi hatua ashazipitia akiwa Young Africans, na ule msimu wake wa mwisho ambao anaondoka ndio ambao Yanga alifika mpaka finali, japo kweli michezo mingine hakuicheza, lakini safari kipindi inaanza alikuwepo nje kikosi. Kama ni makombe ya ndani ameshayashinda mengi akiwa na Yanga, ambayo hata kama Simba akiyashinda kwa kutakuwa hakuna jipya. Kwa kwenye uhitaji unaona Simba ndio walikuwa wanamhitaji zaidi Fei kuliko Fei anavyohitaji Simba. Kwa hapo Simba anakuwa amepoteza. Kwa sababu moja ya kitu ambacho eneo ambayo Simba msimu uliopita anaonekana anapata tabu ilikuwa ni kuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu, sasa kwa wale viungo washambuliaji ambao walikuwa nao msimu uliopita. Angalau kidogo mzunguko wa pili ulivyoingia ile Mpanzu, inakaa kidogo timu inaweza kucheza pale mbele. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mtu ambaye anaweza kufanya kazi, lakini pia akaongeza ubunifu kwenye ile zone ya 14, lakini pia uwezekano ongezeko la kutengeneza nafasi. Si kwamba walikuwa na shida kiasi hicho, lakini walikuwa wanahitaji kutengeneza nafasi nyingi zaidi ili waweze kufunga mabao mengi zaidi. Lakini pia hata mtu akuweza kuongeza idadi ya mabao, kwa sababu Fei ukiacha tu uwezo wa kutengeneza nafasi pia anafunga, anaweza kufunga mabao. Na maana msimu ule wa nyuma ambao alikuwa anashindana na Aziz, wao ndio walikuwa wanakimbizana ile kufunga mabao.
Kuna kufunga.
Kwa hapo Simba wanakuwa wamepoteza. Lakini kwenye jicho la pili au yengo ya pili pia Simba inawezekana kawa hajapoteza. Hizi dalili za kumkosa Fei au kupata ugumu kumpata Fei inawezekana waliziona muda mrefu sana. Kwa sababu kuna muda ilifika hii la Fei ilikuwa na kama mvua za masika, muda kama vile zinaongezeka, kuna muda kama vile inapungua, lakini kuna muda waliona wao uwezekano kumpata ni mgumu. Ndio maana walihamia kwa watu wengine ambao wanacheza eneo ambalo Fei anacheza. Ndio maana akaenda kwa mtu kama Neo Maema ambaye mpaka hivi sasa taarifa ilizopo kwamba wamekamilisha uhamisho wa mchezaji.
Ni mnyama.
Sasa huyu mchezaji kwa profile inawezekana wakatofautiana na Feisal kiuchezaji. Lakini kile ambacho anaweza kukuofa Feisal na ambacho pia Neo Maema anaweza kukitoa vile vile. Kama
Kwa hiyo Simba wanaweza kusema hii kesi wao walishaishughulikia.
yani walishtuka mapema. Na uzuri wa Neo Maema kwamba anakuja akiwa sio mwanafunzi. Fei angekuja Simba kama walikuwa na target za kimataifa, Fei alikuwa anakuja kujifunza Simba.
Ni mgeni kwenye hiyo level.
Ni mgeni kwenye hiyo level, kwa sababu mara nyingi na ni kitu ambacho amekuwa akidaiwa mara nyingi. Hata hivyo kwa Yanga alikuwa sio exception kwenye mechi za kimataifa. Mara nyingi itakuwa ni mechi za ndani. Hata alivyokuwa Azam msimu uliomalizika, mechi ile ya APR hakuperform sana, japokuwa goli la hapa ndio alifunga kwa mkwaju wa penalty, lakini hakuhana kiwango hicho ukilinganisha na michezo ya ligi. Kwa hiyo kushtuka mapema kuhamia kwa Neo Maema ambaye anaweza akaofa vile ambavyo Fei alikuwa anatoa ni kitu ambacho mimi naweza kusema wao walishtuka mapema. Kwa hata ile kwenye dalia, kwenye asilimia za kupoteza kumkosa Fei zinapungua, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kufanya kazi ile ambayo Fei angekuja kuifanya.
Ngoja kuifanya. Yes, bana, tunarejea, tunalipa bill one time, then tutakuja kumaliza hapa kwa kusoma maoni yako pamoja na mtazamo wa kile ambacho umetuandikia, lakini pia vile vile leo ni mchezo wa UEFA Super Cup pale barani Ulaya kati ya PSG dhidi ya Tottenham.